Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukamilisha sajili za nyota wa kimataifa, bila kusahau kwa upande mwingine kuna nyota wengine ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe sheria inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania inasema kila klabu ambayo itashiriki ligi kuu Tanzania bara, basi kwa upande mwingine itahitaji kuwa na wachezaji wa kigeni ambao ni 12 tu, na sheria hiyo imeweza kupitishwa na vilabu vyote vimeweza kuridhia. Na ikumbukwe kuelekea katika michezo ya ligi kuu ya NBC, basi katika wachezaji 12 ambao wamesajiliwa ni wachezaji 8 tu ambao wanaruhusiwa kuwa katika kikosi ambacho kitakwenda kucheza mechi husika. Lakini katika ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika ni ruksa kwa wachezaji hao kutumika wote. Kwa hiyo tunaona ligi kuu tu ndio ambayo imeweza kulimit ni wachezaji 8 tu ambao wanatakiwa kuchaguliwa kutumika katika mchezo mmoja. Sasa kwa upande mwingine, klabu ya soka Yanga kwa msimu uliomalizika kuna nyota wa kimataifa ambao walikuwepo wameweza kuachwa, na bila kusahau kuna nyota wapya ambao wameweza kusajiliwa. Sasa ngoja tukakutajie ile orodha kamili ya wachezaji 12 wa kigeni wa klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Kwa upande wa nyota wa kwanza wa kimataifa ni golikipa Djigui Diarra Screen Protector. Huyu ni golikipa ambaye kwa upande mwingine anatokea katika nchi ya Mali. Nyota wa pili wa kimataifa ni fullback namba 2 Yao Otoula Kwas. Huyu ni fullback ambaye anatokea katika nchi ya Ivory Coast. Nyota wa tatu wa kimataifa ndani ya klabu ya soka Yanga ni Shadrack Boka. Huu ni usajili mpya ambapo Yanga wamemsajili mchezaji huyu kutoka FC Saint Lupopo ya DR Congo. Kwa Shadrack Boka ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuhudumu katika eneo la fullback namba 3 akichukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye Yanga wameweza kuachana naye mara baada ya mkataba kumalizika. Nyota wa nne wa kimataifa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kiungo mkabaji Khalid Aucho kutokea katika nchi ya Uganda. Nyota wa tano wa kimataifa ndani ya klabu ya soka Yanga ni kiungo mshambuliaji Max Nzengeli Mpia kutokea DR Congo. Nyota wa sita wa kimataifa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kiungo mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kenya Duke Abuya, ambapo Duke Abuya Yanga Sports Club wameweza kumsajili kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Na nyota huyu tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wamemsajili, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Mailasle Makudubela Skudu ambaye ameweza kuachwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nyota wa saba wa kimataifa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kiungo Pacome Theodore Zouzoua kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Nyota wa nane wa kimataifa katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, usajili mpya huu ambao Yanga wameweza kuufanya mara baada ya mchezaji kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Chama ni raia wa Zambia, ambapo nyota huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah Magic ambaye Yanga wameweza kumwacha. Lakini nyota mwingine wa kimataifa ambaye Yanga Sports Club watakuwa naye ni Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni nyota wa 10 wa kimataifa wa tisa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo Prince Dube sote tunafahamu kwa upande mwingine anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye Yanga wameweza kumwacha, alikuwa akicheza katika eneo la ushambuliaji ni Joseph Ganu Guede. Lakini nyota wa 10 wa kimataifa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Stephane Aziz Ki, mwamba huyu kweli kweli, mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika. Aziz Ki anatokea Burkina Faso, ameamua kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota wa 11 wa kimataifa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Kennedy Musonda, huyu ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia. Na nyota wa 12 ambaye Yanga watakwenda kumtambulisha ni mchezaji Jean Otos Baleke kutokea DR Congo, ambapo nyota huyu moja kwa moja anakwenda kuchukua nafasi ya beki wa katikati Gift Fred ambaye Yanga Wanakwenda kuachana naye. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club msimu ujao wachezaji wake wa kimataifa ndo hao 12. Baleke atakwenda kutambulishwa kwa sababu bado Yanga Sports Club kuna taratibu wanazimalizia za kiusajili, wakimaliza basi moja kwa moja watakwenda kumtambulisha katika kikosi cha wananchi. Tuambie neno la comment kwa nyota wao 12, kwa upande wako ni nyota wapi ambao unawakubali? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.